Mtazamaji, taarifa ifuatayo nadhani kidogo itakushangaza. Kusoma na kuandika ndio uwezo bora sana ambao mwanafunzi hupata hasa akiwa katika shule ya msingi. Tangu elimu kuanza hapa nchini Kenya, kanuni za mfumo wa masomo zimetaka wanafunzi wawe wamepata uwezo huo kabla ya kumaliza shule ya msingi. Lakini cha ajabu ni kwamba hapa nchini Kenya kuna wanafunzi wa darasa la saba ambao wanashindwa kusoma au hata kufanya mtihani wa hesabu katika wa darasa la pili. Mtazamaji, mtihani ya kitaifa huwa ama ikiwa karibu kuanza, Saida Swaleh aliweza kuzuru kaunti ya Machakos ili kubaini uhalisia wa swala hili.
Animals used.
Hawa ni wanafunzi wawili tofauti, hawana uhusiano wowote na wala hawafahamiani.
There was a cow.
Mmoja ni Mudhii Mwende mwenye umri wa miaka 13. Kwa sasa yupo darasa la saba kwenye darasa lenye wanafunzi 63 katika shule ya umma. KTN leo iliandamana na shirika la Uwezo linalohamasisha ukuzaji wa viwango vya elimu nchini. Lengo ni kutathmini iwapo juhudi za wazazi za kuwasomesha wanafunzi hadi walipofika zimezaa matunda.
Chague moja ambayo unaweza soma.
Mudhii anakabidhiwa kitabu hiki kinachotumiwa na wanafunzi wa darasa la pili na kuulizwa ni ukurasa upi angependelea kusoma, na anaanza.
She lived in a big forest. The forest had very wild animals.
Japo kwa uoga anajizatiti.
Jumamosi ilikuwa siku ya soko mtaani petu. Baba aliamka asubuhi na mapema kuelekea sokoni.
Anasoma akisita, pengine kudhibiti kutojiamini.
Kupeleka vitu sokoni. Baba alimwita Wanda.
Baadaye anapewa jaribio la hisabati. Ni kitabu kile kile kinachotumika na wanafunzi wa darasa la pili. Kulingana na wadau, hesabu hizi ni nyepesi na zinaweza kufanywa na mwanafunzi wa darasa la pili kwenda juu. Kinachofuata ni kutambua viongozi hawa watatu. Mudhii anaambiwa amtambue kila mmoja.
Huyu wa kwanza ni nani?
Fred Mutua.
Huyu wa pili ni nani?
Kama kizungu huwa haelewi poa na mathematics hizo hashikangi poa.
The cow and her calf ran away.
Kutana na mwanafunzi wa pili, Peace Mukonyi Makao, ana umri wa miaka 8 na yuko darasa la pili katika shule ya kibinafsi. Peace anapewa kitabu kile kile alichopewa Mudhii.
Jumamosi ilikuwa siku ya soko mtaani.
Kinachofuata ni Peace kupewa picha ya viongozi watatu.
Huyu ni nani?
Uhuru, Kibaki, Raila.
Na huyu ni nani? Na huyu ni nani?
Mbona mwanafunzi wa darasa la saba akashindwa kusoma akilinganishwa na yule wa darasa la pili?
Watoto wengi sana kwa kila mwaka ambao hawafaulu kwa mtihani. Kunao ambao hata hawafikishi alama 100 kwa 500. Kwa hivyo ni watoto wengi sana ambao kwa kila mwaka hawafuzu hata kwenda kwa sekondari. Na hawa ndio watoto ambao tunaangazia katika utafiti wetu. Ni watoto ambao kuna kitu ambacho kilikosekana ambacho hakikwenda vizuri, wakaweza pia kuwa kwamba hawakuweza kupata mafunzo ya msingi.
Japo wanafunzi hawa wawili wanatoka kaunti ya Machakos, kulingana na ripoti ya shirika la Uwezo iliyodadisi maeneo 155 humu nchini, maeneo kama vile Turkana, Garissa, Wajir, Migori, Pokot na Baringo yamo hatarini zaidi.
Haina haja mzazi amlaumu mwalimu, mwalimu ailaumu serikali, serikali imlaumu mwalimu. Tukiendelea kulaumiana basi hatutaweza kuwa na maendeleo. Letu ni kusema kwamba bali na kulaumiana, tuangalie ni vipi mzazi anaweza kulichukua jukumu lake kama mshikadau.
Wanasema kuwa elimu ni ufunguo wa maisha. Ufunguo huo utakuwa ni wa maana gani iwapo utabagua wanafunzi kutoka shule za umma na wale kutoka shule za kibinafsi? Je, hii inamaanisha kuwa serikali haijawajibika na itabidi ijikaze kibobwe? Saida Swaleh, KTN Leo, Machakos.